Habari za jioni ndugu mtazamaji, ninakukaribisha sana kwenye kipindi chetu cha leo ambacho tutaenda kuongelea mambo mbalimbali yanayohusiana na ndoa pamoja na mahusiano. Naamini utabarikiwa na siku ya leo. Mungu ametupa neema ya kuwa na mtumishi wake Pastor Deo Sokambi ambaye yeye ni pastor, lakini pia anadili na mambo ya psychology, mambo ya mental health, lakini pia ni mwalimu mzuri sana wa ndoa na mahusiano, lakini pia anafundisha kuhusu malezi. Kwa hiyo ninaamini sana kuna kitu ambacho kipo ndani yake na kitaenda kutusaidia siku ya leo. Pastor, karibu sana.
Asante sana Silvia, habari ya wewe?
Salama, namshukuru Mungu. Kwanza kabisa ninatamani siku ya leo Pastor ushare upate kujifunza, kwa sababu ninajua moja ya kitu ambacho Mungu anakutumia ni kwenye eneo la ndoa na mahusiano, na najua una experience ya kukutana na watu wengi sana. Kwenye ndoa na mahusiano kuna wakati kunatokea na scenarios ambazo huwa zinapelekea kupotea kwa trust au kupotea kwa uaminifu baina ya wenza. Inapotokea wenza wamefanya reconciliation wa kile ambacho wanakipitia, ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya kikawasaidia kuweza kurestore ile trust ambayo imepotea?
Okay, all right. Labda cha msingi tuanzie kwenye nini hasa kinapelekea mtu kushindwa kumwamini mwenzi wake, kwa sababu unajua trust ina tafasiri tofauti tofauti kutokana na matarajio ya kila mtu. Kuna swala ambalo linawezekana kwangu mimi nikaona kama siwezi kumwamini mke wangu kwa sababu amelifanya au mwenzi wangu, lakini kwa mwanaume mwingine mwenzi wake akilifanya hilo hilo lisifanye afike kwenye point ya kutokumwamini. Kwa hiyo kimsingi tunapozungumzia trust, kwanza kiini cha kushindwa kumwamini mwenzi kinaanzia na matarajio ambayo ulikuwa nayo kwa mwenzi wako au tafasiri yako ya uaminifu ni nini. Kwa wakati mwingine inawezekana kabisa mwanaume anavyotafsiri trust ikawa tofauti na mwanamke anavyotafsiri trust. Okay. Sasa chukulie kwamba uaminifu umevunjika kwa tafasiri yoyote ile, kama ambavyo umeuliza, nini kinachoweza kufanya ili hatimaye watu warudi kwenye maisha ambao walikuwa wanaishi before? Yeah, swali lako kama nimelipata vizuri. Kitu cha kufurahisha au cha kusikitisha niseme, sio kufurahisha au kusikitisha, ni kwamba swala la mimi kumwamini mtu linanitegemea mimi, sio kile ambacho mtu anakifanya au hakifanyi. Mara nyingi sana tunaanzaga mahusiano, tunaamua kuaminiana bila sababu ya msingi. Yaani mimi nakuamini, sijui tabia zako, sijui madhaifu yako, lakini nakupa 100% na kuamini. Sasa ninapokupa hali ya kukuamini, ni wewe sasa unaanza kuvunja ile hali ya kuaminiwa na mimi kwa sababu ya tabia zako. Inapotokea umevunja ule uaminifu, hakuna kitu utaweza kufanya mimi nikakuamini kama sijaamua kukuamini. Kwa mara nyingi sana nadhani tatizo kubwa ni pale ambapo yule ambaye anashindwa kumwamini mtu kwa sababu za msingi sana, ameamua kuendelea kutokumwamini mtu kwa sababu ya yale yaliyotokea. Kwa lugha nyingine nyepesi, hakuna kiwango cha jitihada ambazo yule aliyevunja uaminifu anaweza kukifanya kikarudisha hali ya kuaminiwa na yule anayetakiwa kumwamini, ikiwa yule anayetakiwa kumwamini hajaamua kurudisha kumwamini. Ndio maana sasa mahusiano mengi na ndoa nyingi tumebakia pale pale kwamba mmoja aliaminiwa akavunja uaminifu, amebaki anaombaga msamaha, alafu huyu mwingine anakwambia but still I cannot trust, kwa sababu ni kama anatarajia kuna tukio fulani anabidi kulifanya ule mtu au kuna muujiza fulani ataufanya aweze kumsaidia kumwamini. Kwa mimi nachoweza ambacho mara nyingi huwa nawashauri watu ni kwamba nimekosea, umeshindwa kuniamini, nimeomba msamaha, jipe sababu ya kuniamini tena. Ukiikosa hiyo sababu, hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika kuniamini tena. Haiwezekani. Kwa sababu kama niliposema, kumwamini mtu ni wewe unaamua kumwamini.
Ni mimi naamua kumwamini, lakini hakuna jitihada ambazo naweza kufanya na yule ambaye amenikosea Ambazo zinaweza zikanisaidia mimi kurudisha tena imani kwa.
Haiwezekani. Mwanzoni ulimpatia, ulimwamini bure, alifanya jitihada zozote?
Hapana.
Hapana, si ndio? Eh? Kilichofanya ushindwe kumwamini ni kwa sababu tayari umeona ana tabia, mwenendo au ana matukio ambayo they are obvious, sawa, kwamba amefanya kitu ambacho kimepoteza wewe kumwamini. Ni wewe uwezo wako wa kuondoa kumbukumbu ya hayo matukio na kujitumainisha ya kwamba pengine hayatatokea au hatofanya, au kaamua kwamba hata kama akiendelea kuyafanya basi nitaendelea kumwamini. Ni wewe, yani swala la kumwamini mtu lipo kwako wewe unayetakiwa kumwamini, sio yeye yule mtu.
Okay.
Na nadhani ugumu kuhusiana na swala zima la trust unaanzia hapo, kwa sababu kuna namna fulani huwa tunadhani kuna gharama fulani ambayo mtu anatakiwa kuilipa, kitu ambacho kisaikolojia haiko hivi. Umewahi kujikuta kwenye mazingira Silvia ya kwamba unatamani kumwamini mtu lakini kuna kumbukumbu ya matukio aliyokufanyia na kuna sauti inakwambia what if atayafanya tena? Na ile hiyo what if ndio inatengeneza what we call trust issue. Trust issue. Ukisikia trust issues ni kwa sababu kuna neno what if kwenye akili ya mtu. Sasa ile what if ikishakuweko ndani ya akili yako utamfanya yule mtu awe tu mtumwa wa matarajio yako. Fanya hivi au ukifanya hivi au ukifanya na hivi, inawezekana nikakuamini. Lakini ukigoma kumwamini mtu, umegoma.
Kwa hiyo hii ni kutuambia Pasta, kuna changamoto ambazo zinaweza zikatokea kwenye ndoa na yamkini zikapelekea kutorudisha tena uaminifu ambao ulikuwepo awali, hata mtu aombe msamaha kwa kiwango.
That's very right. That's very right. Labda shida inawezekana ikawa kwa mimi ambaye nimefanya makosa yaliyonifanya nikashindwa kuaminika, kuanza kutarajia ya kwamba hata baada ya hayo makosa mambo yanaweza yakarudi kama mwanzo, kwa sababu tu nimesema samahani au kwa sababu ninajitahidi kurudisha uaminifu. Ukweli ni kwamba kuna mambo ambayo kwenye mahusiano yanaweza yakatokea, hata kama ufanye nini, mahusiano hayawezi kurudi kama yalivyokuwa. Yanaweza yakawa yakabore hivi, neno zuri ni kuboreka, ni sawa.
Boreka.
Yanaweza tukaboresha kwa sehemu fulani, lakini haiwezekani mahusiano yakarudi kama yalivyokuwa mwanzo. It's almost impossible.
Lakini muhimu kufanya jitihada.
Jitihada kwa vigezo vya nani? Kwa sababu kumbuka, pande zote mbili zinawajibika. Wewe una wajibu, wewe uliokosewa una wajibu wa kukubali kumwamini mtu tena hata kama hajafanya jitihada yoyote. Huo wajibu unao. Na huyu aliyekosea ana wajibu wa kutokurudia au kutokufanya mambo yatakayoendelea kufanya aonekane hana hadhi ya kuendelea kuaminika, si ndio? Lakini tukiishi katika namna ya jitihada ya mmoja imtegemee mwingine, si ndio? Yaani kwamba wewe kumwamini mtu huyo inategemea jitihada zake, chance ya kufeli ni kubwa zaidi.
Kwa ni muhimu wote wawili tukajitahidi.
Yaani ni muhimu wote ni kwamba wewe uliokosewa ambaye unaona huwezi kumwamini mtu, ukubali kwamba ili angalau tupige hatua moja kuboresha mahusiano, ni vizuri nikajitahidi kumwamini mtu hata kama haaminiki. Unajua, kwa sababu pia kuna concept mbili hapa Silvia. Kuna uaminifu na kuaminika. Unajua unaweza kana kuwa mwaminifu afu usiaminike.
Of course inaweza.
Ehe. Na unaweza ukawa sio mwaminifu na ukaaminika. Of course hata kwenye Biblia kuna mgogoro fulani ambao mara nyingi watu na ujadili, mimi mwenyewe huwa na ujadili. Ukijaribu kuangalia Daudi, mfalme Daudi, katika jicho la kawaida hivi la kibinadamu, sio kwamba alikuwa mwaminifu sana. Kuna namna Mungu alikuwa anamwamini.
Yeah, very true.
Kwa sababu alichagua kuangalia tabia za kumfaa yeye Mungu kwa kusudi lake, akamwamini katika hizo. Madhaifu yake mengine akaona like it's okay, na haina shida. Alright? Kwa hiyo tusichanganye concept ya uaminifu na kuaminika. Wewe unatakiwa kumwamini mtu, anatakiwa kuwa mwaminifu. Tusichanganye hizo roho mbili. Mimi namwamini, yeye anakuwa mwaminifu. Akishindwa kuwa mwaminifu, je, mimi nina haki ya kutokumwamini? Hilo ndio swala la kuuliza.
Okay.
Otherwise, tukisema kwamba ni haki yako kutokumwamini kwa sababu sio mwaminifu, maana yake wewe kumwamini kulitegemea tabia zake.
Ambazo mwanzoni kwa sababu ulikuwa huzijui ukamwamini, ulipozijua ghafla ukajikuta mapenzi yameshachanganyikiwa, yamekuvuruga, yamekuchanganya, umevurugika. Usema ndio nilimwamini sana. Ulimwamini kwa sababu ulikuwa humjui. Sasa hivi huyo sasa ndio wenyewe, can you still trust him or her? Nadhani iko ndio kipimo sasa cha upendo, si ndio? Kwa sababu kwenye sifa za upendo umesema upendo huamini yote, si ndio? Huamini yote Na uhesabu mabaya.
Na uhesabu mabaya.
Kwa nadhani hapo sasa ndio kipimo cha upendo kinakuja. Otherwise huku tunapokutana kutana ambapo hatujuani tabia zetu, yeah, we know each other. Lakini pale tunapojikuta tunaanza kukutana na zile ambazo hatukuzitarajia, nadhani shida ndio inaanzia.
Nimekuelewa vizuri sana. Lakini pia ninatamani matamanio yangu kwa watazamaji kwamba tunapopitia kwenye changamoto, kwa sababu kwenye ndoa changamoto huwezi kuzikwepa.
Very true.
Kwa hiyo kuna vitu ni muhimu kuvifanyia kazi kwa ajili ya pia ya amani yako ya moyo wako, kwa sababu kama ukichagua kumsamehe, ukachagua kuendelea kuishi naye, lakini bado ukachagua kuto kumwamini, mwisho wa siku utakayeteseka ni wewe, kwa sababu akichelewa kurudi utaamini kuna mahali yupo. Kwa hiyo yeye anaweza kaendelea na maisha yake kawaida, wewe ukaishia kuteseka. Kwa hiyo mimi naamini tunapofika pointi tumechagua kusamehe na kuendelea na maisha, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tujitahidi kuvifanyia kazi.
Ya, nadhani sivyo, umeongea kitu kikubwa sana na nadhani hapa ndo msingi wa hiyo dhana nzima yote ulipo, kwamba hivi ninapoamua kumwamini mtu namwamini kwa faida ya nani?
Ya kwangu.
Yeah. Na most people don't know. Na ndio maana sasa wanasema kuna kitu lazima afanye ili nimwamini. Unaposema inabidi mtu afanye kitu fulani ili uamini, maana yake wewe unahisi kumwamini kwako yule mtu kuna faida kwake, lakini ukweli ni kwamba hakuna kitu hatari kama kuishi kwenye mahusiano na mtu ambaye humwamini. Unayeteseka ni wewe usiyemwamini kuliko yeye, kama ambavyo tunafanya kwenye swala la kusamehe. Na wakati mwingine hata kumpenda mtu tunapenda kwa faida yetu, sio faida ya yule mtu. Ni mateso sana kuishi na mtu usiyempenda, ni unateseka wewe zaidi. Kuna vitu unavifanya kwa tabu, utapika kwa tabu, utafua kwa tabu, utamhudumia mwenzi wako kwa tabu, hata kule chumbani itakuwa kwa tabu, kwa sababu ni wewe, yani wewe ndio utakayeteseka. Mwenzako yamkini hata haelewi Yes.
kabisa.
But sometimes ili kuponya nafsi yako na wewe kuishi maisha mazuri, penda, samehe, amini. Nadhani hiyo ni jambo la msingi sana. Na nafikiri umeongea kitu ambacho kimenifanya nimeliangalia jambo kwa picha pana zaidi.
Na. Kama ambavyo Biblia inasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa kuna vitu tunalazimika kuchagua kwa sababu tunajua hii ndio namna ambayo itatusaidia pia kulinda mioyo yetu.
Hivi, okay, let's talk about kulinda moyo. Hivi unalindaje moyo?
Mimi personally, au I practice it. Kuna vitu ambavyo ninalazimika kujifunza kuishi navyo au kuvichukulia kwa sababu najua hiyo ndo njia ambayo itanisaidia aidha kuwa na amani au kutoathirika na kitu fulani. Unajua wakati mwingine vinavyotuumiza ni vitu ambavyo kama tukijua namna ya kuishi navyo vinaweza vikatusaidia kuepuka hayo maumivu. Let's say labda unajua kabisa huyu mwenzangu akirudi amelewa, nikimsemesha itakuwa ugomvi, au akiwa na hasira nikimsemesha tutagombana. Kwa hiyo ukishamjua, ili kulinda moyo wako, kuna nyakati ukimwona hutamsemesha, si kwa sababu huna cha kuongea, lakini unajua hii ndo njia ya kulinda moyo wangu, au unajua hapa amekosea, lakini nikimsemesha tutagombana. Ni kweli amekosea na kweli labda nina haki ya kumsemesha, lakini najua ili ujumbe wangu ufike vizuri, kuna namna nyingine nipite, sababu mtu unaishi naye muda mrefu, unajua namna ya kumuingia. Ila sema tu kwa sababu kuna nyakati tunaamini sisi tuna haki, kwa hiyo unaona pa nina haki ya kumsemesha hivi, lakini ili hali najua kabisa hii italeta matatizo zaidi. Kwa hiyo ili nilinde moyo wangu, kwa hiyo kuna vitu nitajifunza kuishi navyo, kuna vitu nitajifunza kuvichukulia, kuna vitu unaweza kujifunza kuviignore. Si kwa sababu huna cha kuuliza, ila unajua kabisa ili niwe na amani kwenye hili, ngoja nilipuuze.
Kwa hiyo ni kama unachosema Silvia, ni kama ilikuwa kulinda moyo wakati mwingine inaendana moja kwa moja na swala la kutokuitumia haki yako ambayo unajua ni haki yako, Au kutokutumia uwezo wako ambao unajua ni uwezo wangu, yani naweza kufanya hivi, naweza kuuliza hiki, ni haki yangu kufanya hivi, ni haki yangu kupata kitu fulani. And sometimes kwa ajili ya kulinda moyo wako unakubali kupoteza hiyo haki yako. Is that what you say?
No, sio maana yangu hiyo. Sio kupoteza haki yangu, ila kutafuta hekima ya kuishi hiyo haki yangu.
Okay.
Kwamba kuna wakati nitakuuliza, lakini natafuta namna ambayo najua hii namna hii nikiuliza haitaleta madhara.
Yeah, that makes sense.
Yeah. Kwa hiyo haki yako utaitumia ipasavyo, lakini how? Unajua wakati mwingine mimi napenda kusema sio kuwa tu na cha kuongea, ila kujua namna gani napaswa kukiongea. Kwamba hata kama nina jambo la msingi sana la kuongea, kama nikikosa namna nzuri ya kuongea, inaweza ikaondoa maana ya kile nilichotaka kukiongea. Kwa hiyo haki unayo, sawa, lakini ni namna gani unaitumia haki yako.
Hivi kati ya wanaume na wanawake kwenye mahusiano au kwenye ndoa, okay? Ni nani ambaye unahisi ana busara nzuri zaidi ya kujua wakati gani aongee nini kati ya wanaume na wanawake? Kwa wewe, sio kwa utafiti.
Kwangu mimi naweza nikasema it's a little bit personal. Sawa? Ila tofauti ya wanawake na wanaume. Sawa? Wanaume wao wanatumia zaidi akili, wakati wanawake tunatumia zaidi hisia. Na usipoweza kucontrol hisia zako, ndio sasa wakati mwingine zinakupeleka kuzungumza hata wakati ambao haupaswi kuzungumza. Kwa nahisi utofauti wetu mkubwa unafika hapo. Mwanaume mpaka azungumze, awe amelichakata kichwani, amelifikiria. Ndio maana utakuta wakati mwingine unamsemesha anakaa tu kimya. Sio kwamba hakusikilizi, anakusikiliza, lakini mpaka alichakate, alitafakari ndio atalizungumza. Kwa hiyo nafikiri hapo ndipo utofauti wetu mkubwa ulipo.
Kwa hiyo nani ana busara zaidi?
That is so personal.
Hiyo watu imezea. Au inawezekana kabisa ndugu watazamaji wakasema, "Silvia, kuna namna fulani umetusaliti, eh? Sema namna fulani."
Hapana, hiyo ni asili. Sema kitu muhimu ni kujua namna ya kucontrol hisia yako. Kweli wanawake tuko emotional, lakini ukiweza kujua namna ya kucontrol emotions zako itakusaidia. Ndio maana hata tukisoma Biblia kuna yule mwanamke anaitwa mke wa Nabali. Sawa. Kuna wakati Nabali alimkosea Daudi, Daudi akataka kwenda kumuua yeye pamoja na uzao wake. Alafu tunaona yule mke wake baada ya kuweza kusort everything alirudi nyumbani, maandiko yanasema alimkuta mume wake amelewa, hakumsemesha. Sio kwamba hakuwa na cha kuongea, ila alijua huu sio wakati sahihi wa kumsemesha. Kwa hiyo akamsubiri mpaka wakati ambapo pombe imeisha, ndipo akasemesha. Kwa hiyo kitu muhimu ni ku learn how to control emotions.
Alright.
Yeah.
Tuendelee.
Yeah. Lakini pia kitu kingine ambacho ninatamani Pastor tusaidie, kuna changamoto nyingi sana kwenye ndoa na sina utafiti rasmi, lakini kwa namna ambavyo tunasikia tunasoma kwamba like, na rate ya divorce inaongezeka and all that. Kwa kuna wengine changamoto zimewapelekea mpaka wakafika hatua ya kudivorce. Kuna wengine wapo ndani ya ndoa wanapambana na hizo changamoto, na kuna wengine wapo kwa sababu wamechagua labda kulea watoto, lakini kiuhalisia ule umoja wa ndoa haupo kwa sababu ya changamoto ambazo wanazipitia. Wewe kama mtaalamu wa hayo mambo na cases ambazo umekutana nazo, ni vitu gani ambavyo unafikiri vinaweza kutusaidia kutatua migogoro mbalimbali ambayo tunakutana nayo kwenye ndoa?
Tuwe specific. Tunazungumzia nini? Kutatua migogoro au kupunguza talaka?
Tuseme
Pengine kutatua migogoro kunawezekana kuwa na mambo mengi sana. Lakini labda tuangalie ishu uliyoigusia ya talaka. Kwa nini inafika wakati ndoa inaweza ikafika kwenye level ya talaka?
Okay.
Alright. Mahali fulani kwenye Biblia, sio mtaalamu sana, lakini imeandikwa ndoa na iheshimiwe na watu wote. Unajua Biblia inavyoandika huwa inaandika in a way ambayo ukiisoma kama ilivyoandikwa hautapata shida. Bali sehemu nyingi sana kwenye Biblia amezungumziwa mwanamke, mwanaume, mke afanye hivi kwa mume wake, mume afanye hivi kwa mke wake, mke amtii mume, mume amtii mke.
Sehemu chache sana ambayo ndoa kama ndoa kwa maana ya taasisi imekuwa addressed. Maeneo mengi tunaona wamekuwa addressed wanawake, wanaume au mke au mume, ndio? Lakini huu study specifically ndio uli address ndoa as taasisi, ikasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Now here's the thing. Watu hawafikii kwenye pointi ya kuachana kwa sababu ya kusalitiana, wala kwa sababu ya uchumi, wala kwa sababu ya tabia mbaya, wala kwa sababu ya chochote. Kinachofanya binadamu wafike kwenye pointi ya talaka na kuachana ni kukosa kuheshimiana.
Okay.
Yaani ukifika point ukashindwa kumheshimu mke au mume, hiyo ndoa imesha.
How?
Sasa inawezekana kushindwa kumheshimu kumechochewa na hayo matukio. Alinisaliti, ananipiga, ananitukana, anarudi nyumbani usiku, hanitunzi. Lakini kiukweli ni kwamba matukio ambayo tunafanyiana sio kiini cha ndoa kuvunjika, ila ndoa inavunjika pale ambapo tumefika wakati tumeshindwa au tumepoteza hali ya kuheshimiana. Mara nyingi sana watu huwa wanapenda kusema mkipendana, mkipendana, pendana, ndoa itakuwa sawa na nini na vitu kama hivyo. Lakini wengi hawajui kwamba upendo huwa unafunika ile hali ya kutokuheshimiana. Yaani mkipendana mara nyingi kuna namna fulani mnafunika hapo vitu. Upendo ukiondoka mara nyingi sana, kama ndani mwenu hali ya kuheshimiana ilishapotea, ndio huwa tunaanza kuona haya mambo yanatokea wazi wazi. Mwanaume hawezi, kuna matukio hawezi kufanya kwa mke wake kama anamheshimu. Mwanamke kuna matukio hawezi kufanya kwa mume wake, au kuna maneno hawezi kuongea kwa mume wake kama anamheshimu. Lakini ukiona tumefika wakati mpaka vikao vya familia, vikao vya nani wasimamizi, vikao vya baraza, vikao vya wachungaji, vikao vya kwa hakimu, ndoa ivunjike, au ujue tulishapoteza hali ya kuheshimiana kabisa. Kwa hivyo ikiwa tutapenda kusolve migogoro ni ishu mtambuka sana, na pengine mjadala wa kusolve migogoro unawezekana ukawa ni mpana sana, lakini labda kwa faida ya watazamaji wetu wa podcast hii niseme, ikiwa unataka kwa changamoto zote unazopitia, ukitaka usifike kwenye level ya talaka, bila kujali mwenzi wako anakufanyia matukio gani, usifike kwenye point ya kumvunjia heshima moyoni mwako, yaani kumhesabu kama ni useless, kuondoa ile hali ya kumheshimu. For as long bado unamheshimu mkeo au mmeo, talaka haitakuja kutokea. Hata kama mnafanyana matukio ya ajabu kiasi gani, talaka haitakuja kutokea. Lakini ikifika point heshima ikaondoka, maana yake heshima ya kitaasisi, kumbuka anasema ndoa na iheshimiwe, ile heshima ya kitaasisi inafanyaje? Tutabaki na mwanamke na mwanaume, mke na mume, lakini institution inakufa. Na unapoona talaka, maana yake ni taasisi imevunjika. Yeah. Sio mahusiano yamekatika, ni taasisi. Mahusiano kuvunjika yamkini yalivunjika hata kabla ya taasisi. Umeelewa? Yaani mahusiano yamkini yalivunjika way before. Tunapoona talaka, ile ni taasisi imevunjika. Na ndio maana mara nyingi sana kukuta watu wamefika kwenye point ya talaka huwa kutengeneza ni Mungu, kwa sababu maanake walishaachana muda, alafu heshima zilishaondoka dhidi ya kila mmoja. Ndio maana unaona wana uwezo wa kusema haya na haya, wanawefea haya na haya.
Lakini Pastor, inawezekana kweli mtu akachagua kuendelea kumheshimu mwenza wake, lakini sasa kwa kadiri ambavyo anaenda, kwa sababu tukija kwenye asili ya binadamu kuna wakati mtu huwa anachoka.
Sahihi.
Sawa. Kwa anaweza akachagua kuendelea kumheshimu, akachagua kuendelea kuvileba, lakini kwa kadiri ambavyo anaendelea kupigwa matukio, inawezekana kwa sababu ile ya asili tu akafika kwenye hali ya kuchoka, kwa hiyo ukakuta automatically pesa na yeye ile heshima inaanza kuondoka chini.
Yeah. Kwa yule ambaye hataki ndoa yao ifike kwenye talaka. Sisemi kwa yule ambaye hapendi matukio. Hey, swala la matukio ni swala lingine. Ila tu in case wewe unataka msifike kwenye talaka, Basi jitahidi ku maintain that sense of respect kwa mwenzi wako, yule yule anapiga matukio. Lakini ukiona umefika umechoka, sasa ndio hiyo heshima isha, yani ndio umeshafika kwenye point huwezi kumheshimu tena, ndio kuchoka penyewe. Yani kuchoka maana yake ni baba, you know what, I cannot take it anymore. Umeelewa? Point yangu ya msingi hapa ni nini? Ya kwamba kinachovunja ndoa sio unachofanyiwa na mwenzi wako. Kinachovunja ndoa ni level uliofikia ya namna unavyomtazama mwenzi wako, na inawezekana ni sawa kabisa kabisa, yani ni haki yako, namna unavyomtazama is fine, si ndio? Lakini wewe unataka nini? Kwa sababu kuna mtu anafika kwenye point Silvia, ndoa anaitaka kumheshimu mwenzi wake kutokana na matukio ya mwenzi, hawezi. Sasa hapo ni confusion mbaya sana. You cannot keep the two. You cannot disrespect your partner and keep the marriage. Yuko hapo au hiyo nimeongea Kinyakyusa kigumu? Yani huwezi kutokumheshimu mwenzi wako alafu na ndoa ikasimama. Haiwezekani. Hata kama usipodai talaka mahakamani na taratibu zingine, mta separate humo ndani. Maneno unayomwambia, matendo unayomfanyia, ukishakuwa umemdisrespect, there's no way ndoa inasimama. Na unajua kuna janga kubwa sana sasa hivi. Tumekuwa na watu wengi ambao wako ndani ya ndoa hawaheshimiani, alafu somehow wanatarajia taasisi hiyo ya ndoa itakuwa strong. Wapo ni maovu. Kwenye ndoa yangu Mungu itendee, ikumbuke, nakataa roho ya talaka. Ila ukimsikia kauli anazomwambia mwenzi wake au matendo anayomfanyia mwenzi wake, mpaka Mungu mwenyewe anasema hey, sasa kusaidiaje? Kwa sababu kiukweli kitu pekee kinacho keep ndoa kama taasisi ni heshima, kuheshimiana bila kujali mwenzako anakufanyia nini. Sasa kama anayokufanyia yanakutrigger kiasi cha kwamba huwezi kumheshimu, basi kubali kuipoteza hiyo taasisi. Hadi huwezi kuwa na ndoto hiyo. Ona ubora.
Kwa kweli. Na wakati unaongea hapo umenikumbusha mstari kwenye Biblia unaosema imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo kama ukichagua kuomba, kama ukichagua kusimama na Mungu, basi hakikisha matendo yako pia yana align na kile ambacho unakiomba.
Yaani unajua kukweli kiukweli mimi si yaani sio vizuri kusema hii kauli, lakini mimi kuna mtu anaombea ndoa kwa wakati huo anasema like serious, sidhani kama ni sawa. Unajua ndoa ni kama urafiki tu, yaani ni kama it's how we relate, ni namna tunavyohusiana na mtu yoyote, kama unapokuwa na rafiki yako na BFF wako sijui, na ndoa ni muundo tu wa mahusiano. Kusema tunaiombea ndoa, it's bit complex. Kwa Mungu aje afanyaje? Okay, kwa mfano ndoa, si ndio? Mungu anashuka, anafanya nini kwenye hiyo ndoa? Kikoa shume yani Mungu shi anafanya nini kwenye hiyo ndoa?
For me personally, kwa sababu ndoa ni taasisi kama ambavyo nimesema, ni kama taasisi ya biashara, kama any other taasisi. Kwa hiyo for me, sawa, naamini I can stand and pray for my marriage. Sawa, kuna vitu vingi ambavyo naweza nikaomba. Naweza nikaomba umoja, naweza nikaomba amani, naweza nikaomba mapatano, nikaomba hekima.
Hivyo vitu vinakaa ndani ya
Ni ndani ya mtu, lakini kwa sababu Biblia inasema two shall become one, si ndio? Tunapooana, ndio tunapoingia kwenye ndoa, ina maana sisi wawili tumeungana kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tuko kitu kimoja, taasisi ni moja, lakini hii taasisi imekuwa formed.
Na sasa je, watu wawili ambao mmekuwa form hiyo taasisi kwa hiari yenu, alafu kuna namna fulani katikati ya safari mmeshindwa ku we keep together, then God has to come and keep it.
Ah, no, praying it's not about tuomba kwa sababu kuna changamoto.
Okay. Now here's the thing. Kwani tunapoombea kwa mfano taasisi zingine zozote, huwa tunaiombea taasisi au tunaombea activities zinazoendelea?
Tunaomba kwa sababu
Hadi najua mara nyingi ukiombea kampuni unaombea kiongozi, service zinazotoa wateja, sio bidhaa, ndio tunaombeaga hiyo. Lakini kuombea taasisi is a bit complex.
Sasa the thing is, taasisi sawa, taasisi kama taasisi, kukua kwa taasisi, kuanguka kwa taasisi, whatever happens to taasisi Inategemea na wale ambao wameibeba hiyo taasisi.
Sasa.
Kwa hiyo ndoa ni taasisi, yes, lakini ili iweze kukua, iweze kustawi, yani iweze kutokea chochote kile, inategemea sana na sisi wawili ambao tumeform hiyo taasisi.
So tunatakiwa kuiombea ndoa au kuombea mwenzi wako ambaye ndo unashirikiana naye kwenye ndoa.
Mimi nafikiri hiyo ni namna tu ambavyo tunabeba tafsiri. Inawezekana wote tukao kwenye kitu kimoja, ila namna ambavyo tunabeba tafsiri labda ni tofauti.
Ah, hivi sasa inawezekana sasa unaweza kuwa mtumishi pale madhabahuni, sasa tuombee ndoa, alafu kichwa watu kichwani mwao wakawa wanawaza vitu tofauti kabisa.
Leo mimi nafikiri wote tunatembea na mlengo mmoja, sema tuna utafsiri tofauti hivi ambavyo ninafikiri, kwa sababu nafikiri hata huyu ambaye anasema anaweza kuwa na maana hiyo hiyo ambayo wewe uko nayo, ila tu namna ambavyo una deliver message, kwa sababu hata labda let's say mtumishi anaposema tuombee ndoa, lakini mwisho wa siku ukisikiliza yale maombi anaweza kusema muombe mke wako hiki, muombe mume wako hiki, umeelewa? Kwa mwisho wa siku bado anaombea wale waliobeba ile taasisi. Lakini namna ambavyo tu tuna kila taasisi. Yes. Lakini pia kitu kingine ambacho natamani kukuuliza au kupata mawazo yako ili kumsaidia ndugu mtazamaji. Unakuta wakati mwingine kuna couple ambayo inapita kwenye changamoto na kuna mmoja ambaye yuko tayari kuzungumza, kwa sababu mimi naamini moja ya kitu ambacho kinawasaidia sana wanandoa au wanandoa wanaweza wakakitumia na kikawasaidia lesa wanapita kwenye changamoto hata kwenye maisha ya kila siku ni mawasiliano, kwa sababu kuna wakati mwenzako anaweza kuwa anakosea, usipo communicate anaweza asijue kama kile kitu kinamkwaza, kwa kikaendelea kuwa makosa kila siku. Kwa hiyo wakati mwingine mmoja anaweza akachagua kucommunicate ili kuweza kutatua hiyo changamoto ambayo ameiona. Lakini kuna mazingira ambayo unakuta mtu anapitia, mwenza wake huwa ni yule mtu ambaye kwanza anajua ni imperfect, kwanza hakosei na hayuko tayari kwa ajili ya mazungumzo. Mtu kama huyu unaweza kumshauri afanye kitu gani ili aweze kutengeneza hayo mazingira?
Kweli ni kwamba ikitokea umekuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anajiona hakosei, na hilo ni tatizo linalojitegemea. Honestly speaking, yani hilo linalojitegemea. Kweli sivyo, unajua watu wengine tunaweza tukageuka kama motivational speaker. Hilo ni tatizo ambalo linajitegemea serious, kwa sababu hakuna namna unaweza kumfanya akagundua kwamba kuna kitu hakiko sawa, na hiyo ni kazi ngumu sana kana mtu ambaye haoni kama anakosea. Unapogundua ya kwamba una mwenzi wa aina hiyo, ni vizuri uanze kutafuta namna ambayo unaweza ukasurvive kwenye hayo mahusiano, ukawa na amani, ukawa na furaha bila kushare unayoyapitia kwa mwenzi wako as much as possible. Yani tafuta namna ambavyo unaweza uka furaha yako na amani yako ika-evolve kwenye kitu tofauti na majibu unayotarajia kutoka kwake. So every time unapozidi kutaka yeye ndio awe solution ya changamoto zako, unaweza ukajikuta ukawa unatengeneza jeraha juu ya jeraha. Kwa hiyo moja, punguza matarajio yako kwamba yule mtu anaweza akawa ndio suluhisho la matatizo. Mbili, elewa tu kwamba amani na furaha yako bado inaweza ikawa haitokani na yule mtu, hata kama ni mpenzi wako. Kwa hiyo wakati mwingine natamani chanzo cha furaha yangu awe mke wangu. Ya, kama ukitokea kutoka ukajikuta kwenye huo mahusiano, Yesu Bwana, Mungu akubariki sana. Lakini bado una nafasi ya kutengeneza furaha na amani yako nje, sio nje kwa maana nje ya mahusiano, lakini pasipo kutarajia kwamba hivyo katika kwa mwenzi wako, kwa sababu tunarudi pale pale, unapoona kwamba mwenzi wako ni aina ya mtu ambaye kila wakati ukipeleka hoja wewe ndio umekosea, ukipeleka malalamiko wewe ndio umekosea, ukipeleka hitaji bado kuna namna wewe ndio tatizo. Ni vizuri ukaelewa ya kwamba si mahali ambapo unatakiwa kuendelea kupatumainia sana. Sasa cha tatu na cha mwisho kwamba epuka sana kutengeneza mgogoro na yule, jaribu kumuelewa ya kwamba huyu mtu jinsi alivyo, anavyojiona yupo perfect, si kwamba anakufanyia hivyo wewe. Don't take it personal. Jaribu tukuelewa kwamba hivyo ndivyo alivyo. Ilitokea tu bahati mbaya akawa mwenzi wako, lakini hata kama asinge kuoa au kuolewa na wewe, yule ambaye angemuoa au kuolewa naye angesuffer the same consequences. Kwa hiyo try not to take things personal. Wana usichukulie kana kwamba anakufanyia wewe kwa sababu ni wewe. Chukulia tu kwamba anafanya hivyo kwa sababu ndivyo alivyo. Ukimuelewa kwamba ndivyo alivyo, itakupunguzia kwa sehemu kubwa sana kuumia na kuteseka. Alright? Lakini baada ya kuwa umemuelewa sasa, ndio unaweza ukaanza kutafuta busara na kwamba ni wakati gani ambapo inawezekana nikawa ni mzuri zaidi wa kujiexpress kwake na akakuelewa. Uzuri wa watu kama hawa ambao wanajionaga wako perfect all the time, ukipunguza kushare mambo yako kwake na kumlalamikia na kumlaumu na kumuonyesha kwamba yeye anakosea, ukipunguza kwa kiasi kikubwa, huwa wanaanza kupata guilt, hatia, na kuanza kutafuta tafuta kwa mbona you're not telling, mbona ushare, kwa sababu kumbuka hilo watu ambao wako perfect mara nyingi wanategemea wewe lawama zako, manunguniko yako na hii ndio iwafanye watafute namna ya kujiona wako sawa. Kwa hiyo the more you keep silent, the more unafanya wao wanataka kupursue wewe, na wanapoanza kukupursue wewe, huo ndio unakuwa wakati mzuri sana wa kuanza kuexpress kusikia. Lakini kwanza lazima ukubali.
Nimekupata vizuri Pasta. Lakini umekutana na mazingira kama hayo. Je, ni sahihi kutafuta mtu mwingine ambaye anaweza kuwa msaada pale?
Changamoto ya watu ambao wanajionaga hawakosei kwamba hata ukiwapeleka kwa third party huko pia hata hilo kitendo cha kumpeleka kule kunaweza kukaongeza ufa mwingine kwa yeye kukuona. Kwa hiyo wewe unapeleka kule yani ili iweke yale mambo, yani kuna ile yani hata yale mambo nayo uliyaongea you are embarrassed. Kwa hiyo nadhani kabla hujafika kupeleka kwa mimi nakuwa nafikiri hivi, now this is my personal opinion, kumpeleka mtu kwa third party lazima kwanza kuwe na dalili ya kwamba huyu mtu ana uwezo wa kusikiliza hiyo third party. Otherwise inawezekana ikawa ni safari nyingine ya kupoteza. Jaribu kumpima hivyo mtu nikimpeleka pale kwa yule mtu anaweza akamsikiliza na anaweza kweli akamuonye na anaweza kweli akasikiliza ushauri wa yule third party. Mathalan anataka kupeleka kwa pastor, sio? Sio pastor bali kimueleza kanisani enda. Afu yote kupeleka kwa pastor hii, pastor huu, lakini pastor huu ili wewe. Unataka kupeleka kwa wazazi wake ili wazazi wake wengine kwanza hata hawaogopi kwanza, mimi baba namsikia na mama sitaki hata kumsikia. Na unataka kumpeleka kwa wazazi wake. It's another waste of your time. Kwa hiyo kumshirikisha mtu mwingine kwenye mahusiano lazima pia uangalie una mtu wa namna gani. Nafikiri pia kwa mabinti na vijana ambao hawajaoa, huu unawezekana pia ukawa ni ushauri mzuri kwao. Usije ukaingia kwenye ndoa au mahusiano na mtu ambaye haogopi mtu yoyote. Yaani unakutana na binti anakuwa na mahusiano na kijana ambaye hamuogopi Mungu, hamuogopi shetani, hamuogopi baba, hamuogopi mama, hamuogopi mchungaji, haogopi serikali, haogopi polisi. Wewe unakuwa na mtu ambaye haogopi chochote, yaani na kitu kinachomtisha, alafu ndio mwenzi wako. Unakuwa na binti ambaye hautishwi na chochote, yaani mimi siogopi mtu yoyote, ndio mchumba wako. You are in serious trouble. Kwa sababu maana yake ni kwamba hakuna mahali popote unapoweza kupeleka. Kwa hiyo hiyo unalosema ni sawa, lakini angalia, je, ni kweli huyo mtu ana uwezo wa kupelekwa huko kwingine na kurekebishwa? Otherwise you will give yourself frustration. Unampeleka akirudi ili ya jana.
La ulipoongea kuhusu mabinti umenikumbusha kuna mabinti ambao unakuta wako kwenye very toxic relationship. Ah, mbona kabisa huyu mtu gesi anapiga, anamilia maneno magumu. Lakini huwa wanaingia, sio kwamba hawajui mtu na aina gani, huwa wanajipa moyo ya kwamba watabadilika. Sasa inawezekana kuna binti anatutazama na yuko kwenye mahusiano ya aina hiyo. Pastor, unaweza ukamshauri kutokana na experience yako ya situations ambazo umekutana nazo, changamoto ambazo umekutana nazo kwenye ndoa na mahusiano, binti kama huyu unaweza kumshauri?
Sivyo, aliyokutana na mtu yupo kwenye tanuru la moto hapo yuko ndani huko anasema mimi nipo bado. Hiyo kuna namna fulani huo moto unampa familia feeling. Yaani ukikutana na mtu yupo kwenye toxic relationship, mimi huwa sidhani kana kwamba ni bahati mbaya. Sawa. Kwanza huwa na acknowledge kwamba hii sio bahati mbaya. Yaani kaingia huko kwa sababu kuna kitu fulani, kwa sababu kawaida kabisa binadamu yoyote mwenye afya nzuri ya akili Akiingia kwenye uhusiano ambao ananyanyaswa, a toxic relationship, hawezi kukaa zaidi ya siku 90. Mwenye afya nzuri ya akili hakai zaidi ya siku 90. Siku 90 maximum anajinasua, hawezi kutolerate zaidi. Ukiona binadamu anatolerate more than 90 days kunyanyaswa, kukana, kudharauliwa, kudhihakiwa for more than 90 days, kuna kitu kisiye huyo mtu anayenyanyaswa ambacho hakushinda. Kwa hiyo ninachoweza kumwambia ni ambaye yuko kwenye toxic relationship as of now ananisikiliza, kwamba tafuta msaada wa kisaikolojia, sio umwache wewe mwanaume, tafuta msaada wa kisaikolojia ujijue wewe una tatizo gani, kwa sababu unaweza ukatoka kwa huyo ukaingia kwa mwingine ambaye ni mbaya kuliko. Kwa nini? Kwa sababu pengine kuna shida ndani mwako, ile could be a childhood trauma. Unajua kuna wale ambao amenyanyaswa utotoni mpaka manyanyaso anayaona sehemu ya maisha yake, mpaka akiwepo mahali anapendwa bila kunyanyaswa, kuna kitu anaona anaona hapana. Wako watu Silvia kabisa anaamini yeye hawezi kupendwa free, yani bure hivi, hebu nipende sijapata chochote. Kuna price lazima ni. Kwa hiyo wako wengine anakubali kunyanyaswa kwa sababu anaona ndio kama ndio gharama anayelipa kupendwa, na anaona ni sawa, japokuwa huko anaweza kuwa analalamika, huko nje anatolalamikia, lakini subconsciously kuna kasauti kanamwambia, you know what, I don't think you deserve better than this, yani wewe ndio wa hivi. Kwa wakati mwingine kupona hili ina maana kubwa kuliko hata kumwambia atoke kwenye mahusiano. Sometimes anahitaji kuanza kujiangalia, je, mimi na shida gani? Kwanza, kwa nini na attract wanaume ambao ni toxic? Mbili, kwa nini mnaweza nikatolerate toxic relationship? Na hajanioa, ni mpenzi tu, lakini napigwa matukio na nipo tu, nikiulizwa ni yani kwa nini hivi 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 vipi, umewajaribu wote milioni kadhaa pia ukaona hapo kweli, lakini kwa sababu yeye mwenyewe ana hiyo familiar experience ya manyanyaso wakati mwingine, na anaona that's okay, na hata akikutana na mwanaume amependa, si ndio aliyokutana na stories zipo mtaani, utakuwa nazo, muulize hiyo swali. Ubaka na stories za unakuta msichana anakwambia kaolewa kwenye ndoa labda inasumbua, afu anakwambia yani nimekuwa na mwanaume yani safi kabisa, yani alinipenda, alikuwa ananiheshimu, ananihudumia, alikuwa ananithamini, kila kitu kilikuwa perfect. Alafu yani nijikuta tu nimeamka asubuhi, wewe bwana
Nilisikia story.
Yasia ya wako wengi sana, alikuwa anafika nyota, yuko vizuri kabisa, kila kitu kipo pale ready made, kama Mungu alimletea ready made husband, ila aliamka tu asubuhi akamwacha, afu akaenda kuolewa na Zipporah Farah. Unajiuliza wewe uliingiaje kwenye mimi mwenyewe sijui. Lakini unajua nini kilitokea? Yule mwanaume aliyekuwa anamtengenezea mazingira salama, mazingira mazuri financially, emotionally nini, alikuwa hagusi katika ugonjwa kaka alicho nacho ndani yule dada. Kwa hiyo kulikuwa na ile vibe halipo. Yaani ananipenda lakini hana mali. Alipokutana na mwenye kaika mwenzake, apenzi likanoga, kwisha wameoana. Wanakimbizana lakini wapo mwaka wa tano sasa hivi.
By saying that, nimesikia watu wengi wa psychology huwa wanashauri ikitokea umeumizwa kwenye mahusiano ni vizuri ukapona kwanza kabla ya kuingia kwenye mahusiano mengine. Lakini kwa hiki ambacho umekielezea hapa imenipa kujifunza sio tu kutafuta kupona maumivu yaliyotokana na mahusiano, ila hata zile childhood trauma, vitu ambavyo tulivipitia wakati tunakuwa, ni muhimu pia tukatafuta kupona, kwa sababu mimi huwa pia naamini kuna watu wengine wanashindana si kwa sababu ni wabaya, ila kwa sababu wote wamekutana wana madhira. Huyu amekuja na ya kwake, huyu amekuja na ya kwake, kwa hiyo vikutana hapo katikati inalipuka. Kwa hiyo hii tupe kujifunza au kuona umuhimu wa kutafuta kupona kabla hatujaingia kwenye ndoa.
Yeah, ni kweli, unajua, to be honest, mimi asilimia kubwa sana watu wanaokujaga ofisini kwangu kupata kwa ushauri wakiwa na migogoro ya mahusiano, asilimia almost 99 ukitrace nyuma unajua kugundua matatizo yao ya kisaikolojia hayakuanzia kwenye ndoa, Walikuwa na shida zao zingine kabla hata hawajaingia kwenye ndoa. Huwa wanauliza swali, hebu kwa mfano, hebu muondoe mume wako au mke wako kwenye stori zako, hebu tumfanye hayupo, tuzungumze wewe kama wewe, wewe unajionaje, unajichukuliaje, unajisikiaje, yani akiwa wewe upo hayupo, are you okay? Wengi wanaambia na hasira, na hasira. Sema huyu ananiudhi. Tatizo la hasira alitoka nalo kabla hata hajaingia kwenye ndoa. Unakuta mtu anakwambia na hasira, na huzuni, na wasiwasi, na upweke. Hiyo ni with or without a partner. Kwa hiyo sema kama mtu tayari yeye mwenyewe ndani mwake ana shida ambazo hazitokani na mwenzi wake, hata kama akiachana na mwenzi wake sasa hivi, si ndio? Ukasema pona kwanza, akapona haya maumivu ya mahusiano, bado kuna maumivu mengine ambayo hayakutokana na mahusiano yanaweza yakamletea shida kwenye mahusiano. Ndio maana wakati mwingine kupona maumivu ya mahusiano uliotoka sio solution ya kudumu kwenye mahusiano yajayo, japokuwa ni muhimu. Umeona, lakini si kweli kwamba itakugarantii kwamba nilipona mahusiano ya ulipona, lakini je, wewe mwenyewe kama wewe ukimwondoa yule aliyekusababishia mahusiano, wewe uko sawa? Unajua baadaye same thing repeats over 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 and over again. Unakuwa kwenye mahusiano, unaumizwa, unatoka, unapona, unaingia, unaumizwa tena. Hiyo ina maana gani? Kwamba yamkini wewe mwenyewe something's off.
Ya moja ya kitu uliokiongelea hapo, umeongelea upweke. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu akawa ameingizwa kwenye ndoa sio na upendo, bali na jeraha iliyoko ndani.
Asilimia kubwa sana. Of course, asilimia kubwa ya ndoa ni kwa sababu ya majeraha. Na of course ukijaribu kuangalia, unajua historia ya ndoa hii siwezi kwenda deep sana, lakini ukijaribu kuangalia sana ya ndoa hata kwenye Biblia ilikuwa ni kama kasehemu cha kuwalazimisha watu wawili ambao ni wagonjwa waendelee kubaki humo ndani ili wasiendelee kwa hii dunia kwa sababu ya majeraha walio. I don't think you have learned that. Ndoa ilikuwa ni kama sehemu ambayo ilibidi iwekwe sheria ya kwamba baki humo humo, hamna kuachana. Hii wagonjwa pambane, lakini msiachane. Kwa sababu tunajua hayo majeraha yenu yakibaki huko yanazurura mtaani yataleta madhara makubwa sana. Kwa bora mpambane ninyi kwa most of marriages kwa nyakati tulizo nazo, ndoa nyingi zinazaliwa kutokana na majeraha. Mimi jeraha langu na natapenda na tuna namna fulani majeraha yale yanawasiliana, tunasema ni upendo. Na dalili mojawapo ya kwamba mlioana kwa sababu ya majeraha, jaribuni kuangalia matarajio mlionayo dhidi ya ndoa. Ukisikia nataka mwanamke ambaye ataniheshimu, cha Mungu, ataniombea, atanitia moyo, mwanamke ambaye hayo yote ni majeraha yanaongea. Believe me. Hizo list za demands, hayo ni majeraha. Unataka mwanamke, mwanaume ambaye ni cha Mungu, ananijali, ananipenda, ananithamini, ananiombea. Unaona hivi? Yaani dalili moja kwamba kuna majeraha yale. Jaribu kuangalia vile ambavyo unajiwaza wewe. Badala ya kuwaza nataka mtu ambaye nitamuumbia, nitamtia moyo, nitamuombea, nitamfanyaje? Wewe badala ya kufikiri kupata mtu ambaye utajitoa kwa ajili yake, unatafuta mtu ambaye atajitoa, atanipenda, atanithamini, ataniombea. Ukiona hivyo, hiyo ni dalili ya kwamba tayari wewe changamoto. Na hicho cha atadi ndio huwa ni kiini cha migogoro, kwa sababu asipo kufanyia unachokitarajia, tunaanza kupata. Sasa wewe ni shahidi, watu wanataka leo hii ukiwauliza wanataka mwenzi wa namna gani, watakwambia nataka mwenzi ambaye mimi I'll be of his or her service. Most of people watakwambia awe na sifa hizi, mwenye shape, mwambie yaani binafsi binafsi. Hizo zote ni majeraha. Kwa hiyo wakati mwingine huwa nikiwasiliana mtu tayari. Na wengine wanachukua majeraha yao wanayapeleka mpaka kwa Bwana. Bwana, ipatie mwenzi atakayenitamina. Unaangalia Mungu anaanza kaa anacheka, anasema, wewe umechanganyikiwa. Yeah, but of course at the end of the day Biblia sipata kufuatia kufanana nao. Kwa hiyo Mungu anatafuta mwenye jeraha na jeraha.
Sasa kwa kumalizia Pasta, iliwezekana kuna kijana au binti ambaye amekusikiliza na yupo kwenye either yupo kwenye mahusiano au hata pengine hayupo kwenye mahusiano, Na anatamani kujua kwamba ameathirika labda kwa vitu ambavyo alikutana navyo nyuma, au labda kwa mahusiano ambayo aliyotoka, au niseme kwa lugha rahisi, anataka kujua kama ana majeraha au la, ni vitu gani ambavyo kwa ufupi vinaweza kumsaidia kujipima.
Ya vitu vichache ambavyo unaweza vikakusaidia kujitathmini. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unasumbuliwa na hofu au wasiwasi, kwamba mahusiano mimi hapana kwa kweli, lakini yaani unakuwa extra carefully, makini kupitiliza. Kuna ile hali ya kutokuamini watu, yaani una mashaka kwamba hapa au kama mtu anayependa sana unashtuka, au kutana ambaye hakupendi pia na unashtuka. Ukiona una shida ya kutokuamini watu, hiyo ni dalili ya kwamba tayari kuna shida. Kuna mambo kama ya upweke, sio eh? Huwezi kukaa, huwezi kuenjoy company yako. Kuna namna fulani ukiwa mwenyewe unaona kama something is missing. Umeona eh? Kuna ile hali fulani pia ya kuenda na trend za watu wanafanya nini na mimi nifanye. Ukiwa ni mtu ambaye sauti na mitazamo na maoni ya watu ni kubwa sana kwako, kiasi cha kwamba you are too sensitive with what people think of you. Umeanza kuwa na wasiwasi, labda wananionaje, huyo problem naida sijui labda baba, mambo kama haya. Lakini ukiwa ni mtu wa hasira, ile kwamba mimi poa unaona wale watu, yaani wewe unategemea sisi tukae kwa makini tunavyoishi na wewe sisi, mambo kama hayo ya hasira. Wengine wanasumbuliwa pia na masuala ya picha la ngono, masuala ya kuhusiana vibaya na wewe mwenyewe. Sasa hivi kuna mambo ya kujichua, pornography, kuna mawazo ya kujiua wakati mwingine umeshakata tamaa. Wakati mwingine unaona hupokei kwenye maisha, unahitaji mtu awe pale kwa ajili yako. Kuna wale ambao pia wakati mwingine unaogopa na kujichanganya na watu wengine, unaogopa kukosolewa, unahisi watu hawakuelewi, unahitaji watu wakuelewe. Kuna ile pia tabia ya kujitoa sana kwa wengine na unatazamia kwamba na yeye atajitoa pia. Unaingia kwenye mahusiano unajimaliza kabisa. Unaingia kwenye mahusiano mwezi wa kwanza wa pili umejimaliza, yaani umefanya kila kitu ambacho unakutana na mtu yuko kwenye ndoa miaka 10 anakushangaa, yaani na hiyo pia umefanya, nimefanya mnado kote na huwezi. Ukiwa kwenye mahusiano unajimaliza kupita kiasi. You can go extra mile hata kama hujaambiwa kama mtu anataka kitu, you can do it kupitiliza. Hivyo ni viashiria kwamba kuna shida mahali. Wakati mwingine unakuwa labda ni mtu fulani ambaye kusamehe kwako wewe ni shida, ndio na wivu mkali sana, alafu unasema mimi na upendo, mimi nikipenda napenda kweli kweli, baka kwa baka. Wivu mkali sana ni dalili ya kwamba you are not okay. Viashiria vya kwamba you are fine and you are good to go, uwe ni mzima na unaruhusiwa. Pastor Deo amekuruhusu ingia kwenye mahusiano. Viashiria, si ndio? Jiangalie ni kwa kiwango gani wewe mwenyewe unajifurahia. Wewe ukiwa mwenyewe, yani uhitaji neno la kukwambia you are beautiful or you are handsome. Yani unajitosheleza, you can enjoy being you. Ukiwa single hivyo hivyo, bado you can enjoy being single. Jaribu kujiangalia the way ambavyo nafsi yako imeshiba na unajifurahia kwa hivyo. Unajikubali. Cha pili, kuna kiwango cha wewe kujikubali. Ukijiangalia kwenye kioo hisi, ukajiangalia hivi, unaona uumbaji wa Mungu hapo kwamba Bwana alifanya matendo makuu, au una namna fulani ambayo kioo kisi sisi twende kwa sawa. Unazikubali kazi za mikono yako, unakubali akili yako, unakubali uwezo wako. Lakini pia kujiamini. Unajiamini au ndio wewe inabidi ujiattach mahali ndio confidence yako hii iongezeke. Na cha mwisho, jaribu kuangalia energy ulionayo ya kutamani kukua kila siku. Una hamasa ya kutaka kukua kiroho, kijamii, kikaria, kinini, that energy to grow.
Nayo ukiwa mwenyewe kabisa na unaweza kujipa ile self drive ya maisha.
Hayo mambo manne ukiwa nayo ukiwa mwenyewe kabisa, unajikubali, unajifurahia, unajiamini na unaweza kujipa ile self drive ya maisha.
Uhitaji kuchochewa, kuhamasishwa, kuombewa, kutiwa moyo ili mambo yaende. Ah, wewe ingia kwenye ingia.
Uhitaji kuchochewa, kuhamasishwa, kuombewa, kutiwa moyo ili mambo yaende.
Ila kama mambo manne una tulia kidogo, utapata.
Wewe ingia kwenye mahusiano.
Haya, Pastor, nipende kukushukuru sana, tunashukuru kwa wakati wako, lakini pia tunashukuru kwa ajili ya maarifa ambayo umeiachilia. Ninaamini kabisa kuna ambaye yamemgusa Na yatamsaidia, na namna ambavyo umetuelezea hapa mwishoni, naamini sana kwa wewe binti, kijana ambaye bado hujaingia kwenye mahusiano au yamkini uko kwenye mahusiano bado hujaingia kwenye ndoa, ni vizuri ukavifanyia kazi ili mwisho wa siku hata Mungu atakapokupa nafasi ya kuingia kwenye ndoa, basi uwe na ndoa ambayo ita last au ndoa ambayo